Genesis chapter 17 verse 5 mpaka 6 7 pale. Kuja kwake Bwana. Tunaangalia mpango wa Mungu kwa Israel. Mpango wa Mungu kwa taifa la Israel. Mpango wa Mungu kwa taifa la Israel ulikuwa ni nini? Ulikuwa ni nini? Tutaenda hivyo mpaka wakati tutakuja kuangalia nini mpango wa Mungu kwa kanisa lake leo. So fuatilia series moja kwa moja itakusaidia. 17 Mwanzo 5 mpaka 7.
Mwanzo 17 mstari wa 5 anasema, wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
Awe baba wa mataifa mengi, na tulieleza baba manake nini? Na maana si Ibrahimu hajazaa mataifa yote, sio baba wa mataifa kwa jinsi ya mwili. Anaongelea kwa jinsi ya roho. Ni kwa sababu ya imani ya Ibrahimu kwa Bwana. Ehe.
Mstari wa 6, nitakufanya uwe na uzao mwingi sana,
Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana,
nami nitakufanya kuwa mataifa,
nami nitakufanya kuwa mataifa. So ndani ya Kristo kuna taifa. Ehe.
na wafalme watatoka kwako.
Ehe.
7.
Ehe.
Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako,
So Bwana anasema atafanya agano lake na Ibrahim na uzao wake. Ehe.
na vizazi vyao kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako.
So Mungu hakulaani uzao wa Ibrahim, si ndio? Alimbariki Ibrahimu na akabariki na uzao wake. So Jumapili iliyopita tulisema baraka ya Ibrahim inahusisha uzao wake kuwa na watu. Baraka ya Ibrahimu inahusisha uzao wake kuwa na watu. Na watu tunaambiwa ni ufalme ama watu wafalme. Baraka ya Ibrahimu inahusisha watu ambao watu wanaitwa wafalme ama ufalme. Hivyo tunaona kwamba ndani ya Kristo kuna makuhani na wafalme. Ndani ya Kristo kuna makuhani na wafalme. So kutokea kwa Ibrahimu wametokea watu wengi wasiohesabika, kuonyesha kwamba Ibrahimu anawekwa kama chanzo cha, yani chanzo kwa ishu ya imani. Yani ni kama mwanzilishi, yani anawekwa, Mungu anamtumia kama pattern kwa mambo ya imani. So anakuwa yeye anaitwa baba kwa sababu ya pattern. Yeye amechukuliwa kama pattern ya faith. So kuonyesha kwamba wote watakaoamini kama yeye alivyoamini na kuhesabiwa haki ama kufanywa mwadilifu watakuwa wanaitwa watoto wa Ibrahim kwa namna ya masuala ya imani. Masuala ya imani. So katika Kristo kuna makuhani na kuna wafalme, kuna makuhani na wafalme. So katika uzao wa Ibrahimu kwa jinsi ya roho kuna wafalme na makuhani, kuna watumishi wanaomtumikia Mungu leo hata kuleta dunia yote katika mpango wa Mungu, katika uzao wa Ibrahim kwa jinsi ya roho. So Israeli hawajatoka kwa Ibrahimu direct, bali taifa lilianza kwa kuitwa kwa Ibrahim.
Israeli haijatoka kwa Ibrahimu direct, lakini taifa hilo Israeli lilianza kwa kuitwa kwa Ibrahim. Hajaitwa Ibrahim, taifa Israeli halipo, ama taifa la Israeli halipo. So Israeli inaonekana kwa sababu ya kuitwa kwa Ibrahim. Taifa la Israeli linatokea mbele baada ya Ibrahimu katika visasi vyake ilitokea mbele. Nakumbuka watu wa kitambo vile walikuwa wanaishi miaka mingi. So Ibrahimu kitambo akuja kufa, azae Isaka. Isaka aishi miaka yake mzuri. Ndio sasa taifa la Israeli kuja kupatikania kwa nani? Kwa Yakobo. Glory to God. So ni miaka mingi sana baada ya Ibrahim kuwa amekufa. So tukielewa kusudi la Ibrahimu, tutaelewa kusudi la Israeli duniani. Tukielewa kusudi la Ibrahim, nini kusudi la Mungu kwa Ibrahim, tutaelewa kusudi la Israeli. Kumbuka somo letu kuja kwake Bwana, lakini tunaangalia nini mpango wa Mungu kwa Israeli. Najua Israeli ya leo pia watu wanasema, oh, hii Israeli lazima tuiombee. Israeli ukilaani umelaaniwa. Ya leo. Si hatuongelee Israeli ya leo, tunaongelea Israeli ya nyakati. Haleluya. Wakati wa kina Musa. Israeli ya leo sasa, baada, hebu niwaulize, wakati Kristo hajakuja, Israeli ni taifa limetengwa, si ndio? Ni takatifu, limetengwa kwa kusudi maalum. Baada ya Kristo kuwa amekuja, amekufa, kuzikwa na kufufuka, taifa la Israeli leo limetengwa. Sasa taifa la Israeli na mataifa limejumulishwa pamoja na mataifa mengine. Glory to God. So kila ambacho utahubiri kwa Israeli utahubiri kwa taifa lingine. Glory to God. Hallelujah. So Israeli ya leo usianze, yaani vile unaheshimu Israeli ya leo, hivyo ndivyo unafaa uheshimu mataifa mengine. Usiheshimu kwa kuiseparate na mataifa mengine kana kwamba ni Israeli ya nyakati za kale, wakati wa Musa. Sasa hiyo mipaka Yesu aliondoa mipaka ya hiyo mipaka ilikuwepo iliondolewa. Ndio unaona wanafunzi kwenda kuhubiri kwa mataifa ilikuwa si jambo la rahisi. Wayahudi walijua hao ndio wenye Mungu, hao ndio wameitwa, hao ndio wamechaguliwa na Mungu ni wao, na mataifa yana miungu, hayana Mungu. So hilo taifa lilitembea kwa uchoyo na Mungu wao. Halikutaka kukawa Mungu kwa mataifa mengine. Lakini Yesu anaonyesha kwamba Mungu ni wa watu wote. Yesu anaonyesha kwamba mpango wa Mungu kutoka Musa, Mungu ni wa watu wote na anataka watu wote wapate kuokolewa. Glory to God. Hallelujah. So kusudi la Israeli duniani manake ni wawe watumishi wa Mungu. Israeli sio kwa ajili yao wenyewe, bali ni kwa ajili ya dunia yote. Kuitwa kwa Israeli haikuwa ni kwa ajili yao tu, bali iliitwa ni kwa ajili ya dunia yote. Iliitwa ni kwa ajili ya dunia yote. Hata wewe kuitwa kwako si kwa ajili yako tu, bali umeitwa kwa ajili ya watu wote, dunia yote, kuanzia familia. Hiyo hiyo Mwanzo 17:7 inasema, Mwanzo 17:7, agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Yaani baada ya wewe kuwa umekufa, ile agano ile nitalithibitisha pia kwa uzao wako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako.
Tumekuwa tukiangalia maneno kama kushika agano la Mungu. Biblia inasema Ibrahimu alisikia sauti ya Mungu, alishika agano lake. So kushika agano la Mungu maanake ni kufundisha watoto wake. Mungu anaposema Ibrahimu alilishika agano langu, maanake Ibrahimu alifundisha watoto wake. Kushika pale iko kuelezea kufundisha. Ibrahimu alifundisha watoto wake, akafundisha visasi vyake. Akafundisha visasi vyake. Ibrahimu alitahiriwa. Ha? Ibrahimu alitahiriwa. Ibrahimu kutahiriwa manake ni kutofautishwa. Kutahiriwa kwake ilikuwa ni kutofautishwa. Ni baada ya baraka kuwa imesemwa kwake. So utairiwi kwa sababu Ibrahimu alitahiriwa. Kutahiriwa na kutotahiriwa katika Kristo hakuna maana. So ndani ya Kristo tofauti. So kutahiriwa kwa Ibrahimu katika mwili wake maana yake alikuwa anatofautishwa. Na ilikuwa ni baada ya baraka kuwa imenenwa kwake. Manake alikuwa ameshatolewa kati ya jamaa zake. Hakutahiriwa akiwa kwao. Alitahiriwa baada ya kuwa ametoka katika jamaa zake. So alama ilifanywa kwa mwili wa Ibrahim kama kutofautishwa kwamba ameitwa kwa ajili ya utume. Alama imefanywa kwa mwili wa, ama ilifanywa kwa mwili wake Ibrahim kama kutofautishwa kwamba ameitwa kwa ajili ya utume. Na utume huo ni kwa ajili ya dunia yote. So wakati utaangalia Ibrahimu alitahiriwa, isikupe shida. Hiyo tayari umepata majibu kwa nini Ibrahimu atahiriwe. Maana wengine wanatumia hayo hayo tu maandiko kusema watu ndani ya Kristo mpaka tutahiriwe physically. Sababu Ibrahimu katahiriwa. Ibrahimu maana yake alitenda kama mfalme. Ibrahimu manake alitenda kama mfalme. Ibrahimu alitenda kazi kama mfalme. Alitenda kazi kama kuhani wa Mungu. Alitenda kazi kama nabii. Tumesema tukielewa kusudi la Mungu kwa Ibrahim, tutaelewa kusudi la Mungu kwa Israeli. Maana Israeli imetokea kwenye uzao wa Ibrahim. So kama Ibrahimu ametenda kama mfalme, kuhani, nabii, kuonyesha kwamba the same same taifa la Israeli linahitaji kutembea hivyo hivyo. Je, mtu anaweza kujiuliza kwa nini tuongelee mambo kama haya? Tunakuja hivi mpaka tukuja kufikia sasa, wewe kwa nini umeitwa? Kusudi la Mungu kwenye kanisa lake. Sasa tukifikia huko itakupa shida kwa sababu tumetoka mwanzo. Maana makanisa hata watu wengi hawajui kwa nini wameitwa. Unajua watu wengine ndio ministry zinaitwa deliverance ministry. Hakuna mtu ameitwa kwa ajili ya deliverance ministry akiwa anamaanisha kutoa mapepo peke yake. Yaani ile ya kutoa mapepo, fire toka, fire toka, fire toka. Sisi zote tumeitwa kufanya deliverance ikiwa na maana ya kuwatoa watu katika ufalme wa giza, kuwaleta katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Glory to God. So kutoa mapepo ni sehemu ya udumishi au ya huduma tulioitiwa. Haleluya. Ni ishara. Biblia inasema na ishara hizi zote zitafanya nini? Zitaambatana na wote waaminio. Kwa jina langu watafanya nini? Watatoa. Anaposema kwa jina langu, maana yake haongelei herufi za jina. Anaongelea kwa kasi timilifu. Kwa kasi ya kufa, kuzikwa na kufufuka kwake, tunaweza kuamrisha Nguvu za adui kuondoka. Glory to God. Unajua si kila unajua watu huwa wanafikiria ukisema tu Yesu kwa jina la Yesu toka. Nataka uelewe, si kwa jina la Yesu toka pepo anaondoka. Hilo jina Yesu lina herufi ngapi ya Kiswahili? 4. Y E S U. Sisi ndio tunaita aje? Yesu, si ndio? Sisi. Mnajua kabila nyingine haitwi hivyo. Tuko pamoja? Kuna watu wengine wanamuita tofauti. Yoshua, sijui what, sijui what. Jesus. So kuna majina, kila kabila linaita jina hili, jina la Yesu tofauti kulingana na utamaduni wao. So tunatoa pepo kinachoitwa jina la Yesu, manake ni katika kufa, kuzikwa, kisha akafufuka na akaketishwa. Hicho ndio kinaitwa nini? Jina lake nani? Yesu. So nikitoa pepo naweza nikasema hivi, kwa kuzikwa, yani kwa kufa na kuzikwa na kufufuka kwake Yesu Kristo, pepo hauna uhalali hapa. Toka kwa jina la Yesu. Haleluya. Toka. Glory to God. Kwa kufa, kuzikwa na kufufuka kwa nani? Kwa Yesu. Na kuamrisha toka bila kutaja Jesus. Haleluya. Sasa mtu anafikiria, ndio unaona Jesus limekuwa ni jina la kidini. Yaani mtu hatari ikitokea Jesus. Hata wachaokoka Jesus. Wanafikiria hilo ndilo na nini? Jina lake. Jina lake ni linaonekana na kupatikana katika kufa, kuzikwa na kufufuka kwake, kisha kuketishwa kwake. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio linaitwa nini? Jina la Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. So ndio sasa ukienda kutoa pepo, anaangaliaga, je, unafahamu katika mauti yake, kuzikwa kwake na kufufuka kwake? Akitambua, maana pepo anaangalia roho, anaangalia spiritually. Akijua huna huo ufahamu, atakurarua manguo na kukutoa nje mbio kama wana wa. So hicho ndio anaangalia. So wewe zoea kusema na kutoa kwa yule Yesu ambaye pastor huwa anahubiri. Sawa tu. One day hatutakuwepo. So ndio pepo akutii. Unajua mapepo yote yanafaa ya kutii. Tuko pamoja? So pepo linaangalia nini? Unafahamu nini kuhusu jina la nani? La Yesu. Kwa sababu Yesu amekufa, akazikwa, akafufuka, ili waaminio katika ufufuo wake wote wapate kuokolewa. So tunaokolewaje? Mtu anaokolewa kwa jina la Yesu. Jina gani? Mtu anaokolewa kwa kufa, kwa kuamini katika mauti yake, kuzikwa kwake, kisha akafufuka, ama kwa ufufuo wake, na kisha akaketishwa. Glory to God. Hapo ndio mtu anaokolewa. Sasa hauokolewi. So Biblia inasema kila atakayeliitia jina la Bwana atakuwa analiitia nini? Katika mauti, kuzikwa na kuisha kufufuka kwake na akaketishwa. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. So usipaki kwa herufi ya jina, maana wengine wanamuita tofauti na vile ambavyo sisi tunamuita. So Ibrahimu manake alitenda kama mfalme, kuhani na kama nabii. Alitenda kama mchungaji kwenye kizazi chake. Ibrahimu alitenda kama mchungaji kwenye kizazi chake. Anaitwa nabii Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa anasema mpango wa Mungu duniani, akafundisha watoto wake mpaka vizazi vyake. Ibrahimu kama nabii wa Mungu Ibrahimu kama nabii wa Mungu kwenye kizazi chake alisema na kutangaza mpango wa Mungu, alifundisha mpango wa Mungu duniani, akafundisha watoto wake mpaka vizazi vyake. Deuteronomy chapter 17 14 to 20. Kumbukumbu la Torati 17 14 mpaka 20. Kumbukumbu la Torati 17 kuanzia 14.
Kumbukumbu la Torati 17 mstari wa 14. Anasema utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana,
Utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana
Mungu wako ukaimiliki na kukaa humo, nao utakaposema nitaweka mfalme juu yangu mfano wa mataifa yaliyo kando kando yangu.
So mmefika kwenye nchi ambayo Bwana aliwaapia baba zenu. Mkishaingia kule, alafu ifike mahali mseme tunataka sasa mfalme ambaye atatuamua. Nataka mfalme humu ndani. Anasema utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako ukaimiliki na kukaa humo, nawe utakaposema nitaweka. Sasa wewe ndio unasema, wewe unasema nitaweka mfalme juu yangu mfano, yaani kwa sababu ya mataifa ambayo yamewazunguka yana wafalme, na nyinyi mnataka mfalme mfano wa. Niwaulize, hiki chenye Mungu alisema kilitimia wakati gani? Wa Samueli, si ndio? So Mungu alikuwa ameshatabiri kwamba usipochunga mbeleni utanikeuka, si ndio? Utakengeuka, utake mfalme sawa sawa na mataifa yaliyokuzunguka. Anasema na mfano wa mataifa yote yaliyoko kando kando yangu. Sasa hapa Musa anataka kueleza Waisraeli kwamba ni mfalme yupi ambaye Mungu anafanyaje? Anataka katikati yenu. Anasema aje, endelea 15.
Anasema usiache kumweka yule atakayechaguliwa na Bwana.
So kama mnataka kuweka mfalme, msiweke yule ambaye atachaguliwa na Bwana, si ndio? Awe ni yule amechaguliwa na Bwana. Ehe.
Bwana Mungu wako awe mfalme juu yako.
Ehe. So huyu ambaye amechaguliwa na Bwana atakuwa mfalme juu yako. Ehe.
Mweke mmoja katika ndugu zako awe mfalme juu yako.
Ehe. Ehe.
Usimtawaze mgeni juu yako ambaye si ndugu yako.
Unaona, usimtawase mgeni juu yako ambaye si ndugu. So mfalme atatoka wapi? Katikati yao. Endelea.
16. Ila asifanye farasi wake kuwa wengi, wala asiwarudishe watu Misri,
Ndio unaona mataifa leo si rahisi kuweka mtu wa taifa lingine kwenye uongozi. Mimi sijui vile huwa wanawaza, lakini simaanishi hivyo, lakini kulingana hapa Waisraeli wanaambiwa wasiweke mtu ambaye asiye wa kabila lao, si ndio? Mtu ambaye si Myahudi. Ehe.
ili apate kufanya farasi kuwa wengi, kwa kuwa Bwana amewaambia, tangu sasa msirudie tena njia ile. 17. Wala asijizidishie wake,
Kujizidishia wake nitaeleza mbele. Ehe.
ili moyo wake usikengeuke, wala asifanye fedha zake na dhahabu kuwa nyingi mno.
So hivyo ndio wafalme hufanya. Mambo yenye tunasoma hapa, wafalme hufanya hivyo. So Mungu anaonyesha vile wafalme ambao si wale ambao hawajaitwa na Mungu wanafanya hivyo. Ehe.
18. Tena na iwe zamani aketipo juu ya kiti cha ufalme wake, ajiandikie nakala ya Torati hii
So mfalme ambaye Mungu anamhitaji kwenye Israeli awe ambaye aketipo juu ya kiti cha ufalme wake, na yeye ajiandikie nakala ya Torati hii katika juo. Manake awe yule ambaye anajifunza Torati. Ehe.
kufuata hicho kilicho mbele ya makuhani Walawi.
So mfalme anafaa awe yule ambaye naye anajifunza nini? Torati. Kwa nini ajifunze Torati? Ili na yeye afanye nini? Afundishe kizazi hicho. Ehe.
19. Na awe nayo asome humo siku zote Atakazoishi.
So manake ajifunze humo, ajifunze kutenda yote yaliyomo katika Torati.
Ili apate kujifunza kumcha Bwana Mungu wake.
So mfalme kwanza anafaa awe anayesoma nini? Anayejifunza neno la Mungu. Haleluya. Ili ajifunze nini? Kumcha Bwana.
Ayashike maneno yote ya Torati hii.
Ayashike maneno yote ya Torati hii
na amri hizi kwa kuyafanya.
Kwa kuyafanya. Manake ajifunze na yeye atekeleze kilichomo wapi? Ndani ya Torati hiyo. Awe mwalimu, awe mtangazaji katika uzao, katika kizazi chake, wakati wake.
20. Moyo wake usije ukainuliwa juu na ndugu zake.
Manake wafalme wengine wa mataifa wanafanya hivyo, mioyo yao inainuka juu ya ndugu zao ama ya wale ambao wanaongozwa.
Wala asikengeuke katika maagizo kwa mkono wa kuume wala wa kushoto, ili apate kuzifanya siku zake kuwa nyingi katika ufalme wake, yeye na wanawe.
So si ona hapa, hii inaonyesha siku kuwa nyingi inahusisha kutangaza habari ya Kristo ama habari ya Mungu. Glory to God. So wakati Biblia inasema mheshimu baba yako na mama yako ili siku zako siwe nyingi, hana maana ya asumzi direct siku za mwilini. Hapa na siku kuwa nyingi ni utangazaji wa Injili, kutangaza mpango wake, si habari ya kuishi mwilini. Kuna watu wanaheshimu baba na mama vizuri kabisa, wanaenda kanisani lakini wanatondoka, si ndio? So haina maana ya mwilini, toa mwilini pale. So kuishi kwako siku nyingi ni kwa ajili ya utangazaji wa nini? Wa the gospel.
Anasema yeye na wanawe katikati ya Israeli.
Katikati ya Israeli. So maelezo ya Musa kwa ofisi ya mfalme au majukumu ya mfalme katika kile ambacho tunakisoma hapa, anafaa awe yule ambaye amechaguliwa na Bwana. Maelekezo ya Musa kwenye taifa la Israeli kuhusiana na ofisi ya mfalme au majukumu ya mfalme, anafaa huyo atakayechaguliwa na Bwana. Manake yule atakayechaguliwa na Bwana ambaye ni mfalme anafaa awe ni pastor, mchungaji. Haleluya. Ni yule ambaye anachunga, anafanya pastoring. Wafalme katika Israeli ni wachungaji. Wafalme katika Israeli ni wachungaji. Na ukumbuka kitu moja tu, kwenye hili somo kwenye kitabu cha Kutoka tuliona kwamba Waisraeli iliitwa wote wawe wafalme, si ndio? Wote wawe ni wafalme. So unaposema mtu ni mchungaji, unamaanisha pia yeye ni mfalme. Unapokuwa unasema mtu ni mchungaji, unakuwa unamaanisha pia kwamba yeye ni mfalme, ni mtawala wa eneo, ni wakala wa Mungu kwenye hilo eneo. Ukisikia wanasema fulani ni mchungaji, utakuwa unamaanisha fulani ni mfalme, fulani ni mtawala kwenye hilo eneo, ni wakala wa Mungu kwenye hilo eneo, ili mapenzi ya Mungu yatimie pale kupitia kwake. Awachunge watu wa Mungu. Mchungaji anawachunga watu wa Mungu, awalishe, awaongoze watu wa Mungu katika njia iliyonyooka, njia ya Mungu. Ndio utaona baada ya Musa Mungu anamuinua Yoshua awe mfalme juu ya watu wake. Baada ya Musa tu Mungu akamuinua Joshua ili awe juu ya watu wake. Kazi ya Joshua manake ni kuwachunga wana wa Israeli, kuwaongoza wana wa Israeli, kuwafundisha wana wa Israeli, kuwaonya na kuwaadibisha katika maelekezo ya Mungu. Baada ya Musa, Mungu anamuinua Yoshua ili awe mfalme juu ya watu wake, na kazi yake ni kuwachunga kondoo za Bwana, watu wa Mungu, kuwaongoza watu wa Mungu, kuwafundisha watu wa Mungu, kuwaonya watu wa Mungu, kuwatibisha katika maelekezo ya Mungu, kuwatibisha katika maelekezo ya Mungu. Sasa ukiangalia majukumu ya mfalme katika Israel yako yako tofauti sana na mataifa mengine. Ukiangalia majukumu ya mfalme katika Israel ni tofauti sana katika mataifa mengine. Ndio unaona Mungu anapeana maagizo haya kwa Musa, yanakuwa ni maelekezo ya visasi kwa visasi vyao. Maana Mungu anajua vizuri kulikuwa na mfalme wakati ule. Lazima mfalme ambaye anahitajika kwa taifa la Israeli, ama Israeli inaitwa kama wafalme, majukumu yao yanakuwa tofauti na wafalme wengine. Tutakuja kuona mbele Israeli pia, kwa sababu ilikuwa katikati ya mataifa iliyokuwa inafanya vita kila mara, kila mwaka, nayo pia ilikuwa inafanya hivyo. Sasa swali huwa linabaki, je, Mungu aliwaita na wao waende wachukue silaha, waende wapikane vita wakiua watu ili kujisongeshea mipaka na kunyakua mateka na vitu mingi? Takuja kuangalia, je, kwa nini walifanya hivyo? Takuja kuangalia ni kwa nini na wao wakafanya hivyo. Tunaona Musa anaelekeza wafalme wa Israeli kwamba wawe wakijifunza na kufundisha Torati. Musa anaelekeza wafalme kwa Waisraeli wawe wajifunze na kisha wafundishe, wajifunze Torati na kisha wafundishe hiyo Torati. Wafundishe. Anajifunza ili aweze naye kufundisha. Maana huwezi fundisha wakati ambapo na wewe haujifunzi. Huwezi ukafundisha wakati wewe hujifunzi. Wafalme wanaelekezwa kushika na kufanya Torati. Manake kushika na kufanya Torati inahusisha kufundisha. Kwa lugha nyingine kwamba awe mwalimu wa watu wa Mungu. Awe mwalimu wa watu wa Mungu. Na nikitaja hii mambo inafaa iwe inakupeleka kwenye huwa anasema na wengine akawafanya walimu, wengine wakafanya manabii, wengine wakawafanya sijui watu. Sasa kutokea mwanzo hakuna yule, kulingana vile nafundisha. Nimewambia Israeli, Ibrahimu ameitwa kuwa prophet, ni kuhani, ni mfalme, manake ni mwalimu. Anafanya majukumu hayo yote kwa taifa lake, kwa kisasi chake. Je, Ibrahimu alikuwa awe mwinjilisti? Yes. Apeleke. Siko na mali Ibrahimu anapeleka injili wakati ambapo ameenda kwa injili nyingine, mke wake akawa mrembo, akachukuliwa na nini na nini. Mwisho wa siku ndoto mfalme anapata, anaambiwa nenda, huyo mtu ni nabii, si ndio? Wewe umsikilize, maana usipomsikiliza mtakufa, si ndio? Alikuwa kwa injili nyingine kuonyesha kwamba tayari huyo ni mwinjilisti. Mfalme anakuita anakuambia yakoje mambo haya, unamuelezea kwa habari za Mungu, maana umepeleka injili kule, umefanya kazi ya utume. Glory to God. So Ibrahimu alikuwa anafundisha. So mfalme katika Israeli alikuwa awe mfundishaji, awe mwalimu katika kisasi chake. Afundishe katika kisasi chake. Manake hiyo inaonyesha kwamba mfalme katika Israeli anakuwa tofauti sana na mataifa mengine.
Mfalme katika Israeli anastahili kutunza amri za Bwana na hukumu za Bwana. Manake wajibu wa mfalme kwenye ufalme wa Mungu ni kutumika. Narudia, maana yake wajibu wa mfalme kwenye ufalme wa Mungu ni kutumika. Na sisi Biblia inasema kwamba sisi ni wafalme makuhani. Sisi ni wafalme katika Kristo Yesu. Sisi ni wafalme katika ufalme wa Mungu. Kazi yetu nini? Ni kutumika, ni kufundisha sheria kwa watu wa Mungu. Wafalme katika Israeli ama mfalme katika Israeli alikuwa ni mwalimu. So sisi katika Kristo sisi ni walimu wa neno lake. Sisi ni walimu wa mpango wa Mungu, kuelezea mpango wa Mungu kwa watu wetu, watu wa kizazi chetu. So Israeli imeitwa kuwa mwalimu. Anatunza pia na kuchunga. Anatunza na kuchunga. Unatunza watu wa Mungu na kuwachunga. Unawatunza na kuwachunga watu wa Bwana kwa sheria na amri zake. So unawachungaje? Kuwatunza na kuwachunga maanake unatumia sheria na amri zake ama na hukumu zake. Natumia Torati. Natumia neno lake. Daudi alikuwa mchungaji. Na saburi za Daudi ni Torati. Ameandika saburi zake kutoka kwa Torati ya Musa. Saburi za Daudi ni maelekezo. Tulisema Torati ni maelekezo pia. Ni maelekezo. Torati za Musa ni nini? Saburi za Daudi ni maelekezo, ni fundisho. Zimetokana na Tora ya Musa. Saburi za Daudi ni ufafanuzi wa Torati ya Musa. Saburi za Daudi ni ufafanuzi wa Torati ya Musa. Alafu Daudi pia anapea wana wa Asafu. Anapea wana wa Asafu. Kuna mtu anaitwa, ukiangalia kwenye Zaburi kuna wana wa Asafu. Kuna mtu anaitwa Asafu. So Daudi akapea wana wa Asafu watengeneze muziki, watengeneze melody kutumia hizo zaburi ambazo ni ufafanuzi wa Torati ya Musa. Narudia. Daudi alichukua hizo zaburi ambazo ni ufafanuzi wa Torati ya Musa, akawapa wana wa Asaf ili watengeneze muziki, watengeneze melody. Ndio maana tunapojifunza neno la Mungu tunaweza tukatengeneza muziki, tunaweza tukatengeneza melody kutokea kwa neno la Mungu. So mwimbaji hafai kosa nyimbo unless tu hana neno ndani yake. So hizo nyimbo ambazo wana wa Asafu walikuwa wanatengeneza kutokea kwa Zaburi za Musa zilikuwa ni mafundisho. Ni mafundisho. Mfano wa hizo zaburi zenye naongelea, andika Zaburi 74 kuanzia 1. Zaburi 74, Psalm 74 from verse 1, Psalm 76 ni nyingi sana, ni nyingi sana. Andika pia Psalms 76 from verse 1. Soma hiyo kidogo tu, hiyo 1. Ndio uelewe ninachosema. Psalm 76 verse 1.
Zaburi ya 76 mstari wa kwanza. Katika Yuda Mungu amejulikana, katika Israeli jina lake ni kuu.
Hizo ni huo ulikuwa wimbo ambapo wimbo ni fundisho.
Ukiangalia Biblia zingine zitakuelezea vizuri. Unaweza ukasoma pole pole. Wimbo ambao ni mafundisho. So Musa alikuwa mfalme pia. Musa alikuwa mfalme pia. Na akaweka wazee 70 kumsaidia kazi. Musa alikuwa mfalme mtumishi, mfalme mchungaji, mfalme nabii, mfalme kuhani, ambaye aliweka wazee 70 wa kumsaidia kazi. Kazi yao wazee ilikuwa ni kufundisha. Kazi yao wazee ilikuwa ni kuamua. Hiyo ndio kazi Musa alifanya. Alifanya kazi ya uchungaji. Chini yake mambo yakiwa magumu wanaleta mbele yake. Yeye mchungaji, mfalme mchungaji, ameweka chini yake wazee 70 ambao wanachunga makundi. Mambo yakiwa yameshindikana ndio walete kwake. So mafundisho ya wazee kwenye nyaraka inatokea kwa yale Musa, yanatokea kwa yale ya Musa kwenye Kutoka. Wakati unasoma kwenye nyaraka unasikia wazee watawalao vyema, wafundishao, sio wafanyao nini. Ni mafundisho kutokea kwa wakati wa Musa na wazee wale 70 kwenye kitabu cha Kutoka. So Paulo anajifunza vizuri kila ambacho Musa alifanya, kuwateua na nini na nini. Nacho anafundisha kwamba kanisa, mchungaji anakuwa amechagua watu ambao wanafanya kazi chini yake, wanaitwa wazee. Haleluya. Anasema wazee watawalao vyema wanastahili heshima mara tufu. Ametokea wapi akiita wazee wapi? Kule. Musa anapoambiwa achague wazee 70, si wale wako na nywele nyeupe, ni wazee manake wale ambao anasema wale, Mungu alimwambia wale wewe unajua. Manake kwamba mmetembea na wao, sasa wewe unawajua katika ukomavu. Wanaweza wakasimamia wengine, wanaweza wakafundisha. Wale wamekuwa katika mambo ya Mungu, wale wamekuwa kiroho ndio wanachaguliwa. Ndio nasikia sasa wakati Biblia inasema wazee, alafu kwingine Paulo anawaita bishop. Bishop. Maaskofu. Kazi ya mabishops. Unajua mimi nashangaa wakati mwingine, jina bishop linaweza work mahali popote. Linaweza likawork kwa mchungaji wako, linaweza likawork kwa wale ambao ni wasimamizi wa makundi. Haleluya. Linafanya kazi hiyo hiyo. Kwa sababu kazi ya bishop ni mwangalizi wa watu. Kazi ya bishop ni mwangalizi wa watu. Ni mwangalizi wa watu. Amewekwa kuwa mchungaji wa watu. Amewekwa kuwa mchungaji wa watu. Ni mtawala juu ya watu. Ndio nasikia Paulo anasema wazee watawalao vyema. Sasa mimi hushangaa, mchungaji amekuanga tu mchungaji, ghafla tu anafika mahali sasa anapewa cheo kinachoitwa bishop. Sasa hapa akiitwa bishop anaogopewa, huwezi msongelea. Anakaa kama ameenda ngazi nyingine. Lakini wamesahau kujua kazi ambao wamekuwa wakifanya. Tayari alikuwa anafanya ubishop, si ndio? Mwangalizi. Maana ya neno bishop maana mwangalizi wa watu wa Mungu. So Matthew, kuna watu wamepewa, wengine wamepewa watu humu katikati. So mnaitwa mabishops. Hallelujah. Nyinyi ni bishops. Eh? Nyinyi ni maaskofu. Eh? Yaani ghafla tu unasikia sasa pastor wetu leo ndio kuna anafanyiwa ordination, eh? Kuwa askofu. Kumbe hakuangi askofu. Sasa alikuwa nani? Mungu atusaidie jameni. Mtokuelewa maandiko unachikanganya. Hapa kuna mabishop. Mimi kusimama mbele yenu pia nafanya kazi ya ubishop, si ndio? So mfike mahali sasa pastor ameinuliwa na Bwana.
Na mmoja atakuja kutokea. Sasa mchungaji, na huenda ni wale watakuja baadaye. Sasa mchungaji hata kuharibu sana atakuja kusimama mbele yetu. Nasema watu wa Mungu, na atakuwa katika kuongea ongea kawaida tu, piga piga story. Alafu ataingisha hilo wazo. Anasema watu wa Mungu, pastor wetu Mungu amemuinua. Sasa anafaa toke. Mnaonaje watu wa Mungu kama tunaweza tukapanga siku pastor afanyie ordination? Sasa aende asongeshwe ngazi, aitwe askofu. Maana mimi nikimwangalia naona tu askofu, naona tu bishop. Wakati ule ukiwepo ucheke tu, alafu mwambie yes sir. Glory to God. So wazee watawalao vyema wamestahili heshima maratufu. Wamestahili heshima maratufu. Bishops wamestahili heshima maratufu. Wanatawala namna gani? Ni kwa mafundisho, ni kwa utumishi. Manake utawala katika Kristo ni utumishi. Utawala katika Kristo ni utumishi. Wazee watawalao vyema wanatawalaje? Kwa kupitia mafundisho, kwa kupitia utumishi. Tunaposema mchungaji, ni mtawala, manake ni mfalme, na sio kutawala akitumia kifua. Ukisikia tu huyu ni mchungaji, manake unakuwa unaongelea mfalme, unakuwa unaongelea mtawala, mfalme. Na sio kutawala kutumia mapafu, ni kwa kutumika, ni kwa kutumika. Ufalme wake ni kutumika, anatumikia wengine. Wafalme katika mataifa mengine hawakuwa makuhani. Note that. Hilo ulielewe vizuri. Wafalme katika mataifa mengine hawakuwa makuhani. Ni ndani ya taifa la Israeli peke yake Mungu anasema nyinyi ni wafalme makuhani. Kazi ya makuhani kwa nini? Kutumika mbele za Mungu kwa watu wake. Lakini wafalme katika mataifa mengine hawakuwa makuhani. Na hiyo ndio tofauti na wale wa Israeli. Waisraeli ni wafalme makuhani. Wa mataifa mengine hawakuwa wafalme makuhani. Hicho ndio kinatofautisha. Hicho ndio kinatofautisha wafalme katika Israeli. Hicho ndio kinatofautisha wafalme katika Israeli. So mtumishi hatawali kupitia kutumia mapafu. Wafalme wa dunia walikuwa wanatumia mapafu, wanatumia nguvu, wanalazimisha watu kuwatumikia. Wafalme wengine wa mataifa mengine wanatumia mapafu, nguvu, kulazimisha watu wawatumikie. Wafalme katika Mungu ni wafalme watumishi. Na ndio Musa anafundisha kwenye taifa la Israel. Na vile vile ilibidi Musa atumie, kuwa makini kidogo hapo kwenye tumefikia. Ilibidi Musa atumie story ya mtu mmoja anaitwa Melchizedek kufundisha ufalme wa Mungu kwa taifa la Israel. Melchizedeki, anaitwa Melchizedeki. Mwanzo 14, hebu tusomee Mwanzo 14 kuanzia 14, 18. Narudia, Musa anatumia story ya Melchizedek kufundisha wajibu wa Mungu, yaani wajibu wa kuhani ama wajibu wa mfalme. Anatumia Melchizedek kufundisha wajibu wa mfalme ndani ya Mungu ama ndani ya Kristo ama katika taifa la Israeli.
Kila ambacho wanahitaji wafanye. So hii picha ambayo tunataka kusoma hapa ni wafalme katika Kristo wameitwa kufanya nini? Wanafaa wawe tofauti na wafalme wengine wa mataifa mengine. Soma.
Mwanzo 14 mstari wa 18. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu
Anaitwa Melkisedeki mfalme wa Salemu.
akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
So huyu Melkisedeki alikuwa anaitwa namba 1 ni mfalme, alafu tunaambiwa alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Unafaa ujue kwa nini anasema ni kuhani wa Mungu, ni kuhani wa Mungu. Anasema naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Si tayari imesha kuonyesha kwamba kama ni hivyo anatofautishwa na makuhani wengine. Kwenye mataifa kulikuwa na makuhani pia. Tuko pamoja? Kulikuwa na makuhani. So one, Melkisedeki ukuhani wake umetofautishwa. Tunaambiwa ni ufalme wa Mungu aliye juu sana. Kuambiwa aliye juu sana, Most High, ni kuonyesha kwamba kuna miungu mingine, si ndio? So hii inaonyesha kulikuweko na wafalme nini, makuhani kwenye mataifa mengine ambao walikuwa ni makuhani wa miungu mingine. Glory to God, ambaye siye Mungu.
Mstari wa 19, akambariki.
Akambariki Ibrahim. Manake Melkisedeki alifanyaje? Melkisedeki alifanyaje? Ana vile tumejifunza kuhusu baraka. Melkisedeki alifanyaje kwa Ibrahim? Mtu mmoja inue mkono juu. Si nilieleza neno baraka, alifanyaje? Alimkaribisha wapi? Kwenye mpango wa Mungu, si ndio? Kumbuka anaitwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. So kumbariki Ibrahim manake anamuinclude Ibrahimu katika mpango wa Mungu aliye juu. Ili mpango wa Mungu ufanye nini? Utembele, ili Ibrahimu awe baraka pia kwa mataifa yote, si ndio? Endelea.
Anasema akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana,
Hey, hii ni baraka ya juu sana. Ehe.
muumba mbingu na nchi.
Ehe.
20.
Ehe.
Ahimidiwe Mungu aliye juu sana.
Unaona, anatofautisha anaposema aliye juu sana, kwa sababu kuna miungu imetawala pia wakati ule. Si ni Mwanzo what? Hii ni Mwanzo what?
10.
14.
Yes.
Tulisema Mwanzo ni mwanzo kani mataifa yametawanyika yakawa yanatawaliwa na miungu. So unaweza ukaelewa sasa ni kwa nini anatofautisha kabisa akisisitiza wa Mungu aliye juu sana. Kwa sababu wakati amesimama katikati ya mataifa ambayo yanaabudiwa, yanaabudu miungu, si ndio? So anatofautisha kwa sababu mataifa yametawaliwa na miungu kipindi kile. Ehe.
Anasema aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote.
As malizia tu pale. So huyu mfalme Melkisedeki alikuwa mfalme wa Salemu. Melkisedeki alikuwa mfalme wa Salemu na pia alikuwa kuhani wa Mungu. Alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Ni kwa nini anasema kuhani wa Mungu aliye juu sana? Kwa sababu kuna miungu mingine. Kwa sababu kulikuwa na miungu mingine. Hivyo kuna Mungu juu ya miungu. Melkisedeki anatofautisha. Yaani Musa anatofautisha anapoongelea Melkisedeki kama kuhani wa Mungu aliye juu sana. Anaonyesha kwamba kuna Mungu ambaye Musa anamwabudu ni Mungu aliye juu ya miungu. Tuko pamoja? So Musa alimjua Mungu kama Mungu aliye juu ya miungu. Tuko pamoja? Aliye juu ya miungu. So kuhani wa Mungu aliye juu, manake pia kulikuwa na makuhani wengine. Anaposema kuhani wa Mungu aliye juu, manake kulikuwa na makuhani wengine. Kulikuwa na makuhani wengine. So lazima hawa makuhani wengine, wakuhani wa Mungu wanatofautishwa kwamba ni wa Mungu aliye juu sana. Maana kulikuwa na makuhani wa miungu.
Kuhani si neno linalotumika kwa Mungu peke yake. Neno kuhani sio neno linalotumika kwa Mungu peke yake. Nabii pia. Neno nabii si neno ambalo linatumika kwa habari ya Mungu peke yake. Neno kuhani, nabii, maneno haya hayana limit, yani hayajawekewa break kwamba yanatumika tu pande ya Mungu. Palikuwa na manabii katika Israeli na pia katika mataifa mengine. Kulikuwa na manabii katika Israeli na pia kulikuwa na manabii katika mataifa mengine. Utaniuliza ni manabii wa nani? Manabii wa miungu. Na makuhani pia vile vile. Kulikuwa na manabii katika makuhani katika Israeli na kulikuwa na makuhani katika mataifa mengine. Ni makuhani wa miungu pia. Kwa hiyo maneno kuhani na nabii manake anaongelea utumishi katika kwa pande ya Mungu na kuna pande ile nyingine. So hapa anatofautisha huyu ni wa wapi na huyu ni wa wapi. Kuhani, maana so maneno kuhani na nabii manake ni utumishi. So kama kwa mataifa mengine kulikuwa na makuhani na manabii, manake walikuwa wanatumika, walikuwa watumishi wa miungu. Watumishi wa miungu. Likija kuongelewa neno kuhani na nabii katika Kristo, manake ni utumishi wa Mungu. Ni utumishi kwa Mungu. Ni utumishi kwa Mungu. So Melchizedek hakuwa tu kama kuhani wa yani yeye hakuwa kuhani wa miungu. Alikuwa ni kuhani wa Mungu aliye hai, Mungu aliye juu sana. So Melchizedek hakuwa kama kuhani wa miungu. Yeye alikuwa tofauti. Ndio unaona anatofautishwa. Melchizedek alikuwa kuhani lakini si kama makuhani wa miungu mingine. Yeye anatofautishwa na wengine. Anatofautishwa na miungu. Genesis 14:19, soma. Mwanzo 14:19.
14. Mstari wa 19. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi.
So Melchizedek ama Melchizedeki tunaona anambariki Ibrahim. Sasa swali ni je, Melchizedeki kama kuhani na mfalme na nabii. Kumbuka Melchizedeki ni kuhani, ni mfalme na ni nabii. Sasa swali linakuwa je, Melchizedeki kama kuhani na mfalme na nabii anafanya nini? Anafanya nini? Anafanya nini? Anafanya nini kwa Ibrahim? Melchizedeki kama kuhani, kama mfalme, kama nabii anafanya nini kwa Ibrahim? Number one. Chenye anafanya number one, halazimishi. Halazimishi. Kumbuka Melchizedeki kama mfalme, kama kuhani, kama nabii. One, halazimishi. Two, hatumii mapafu. Hatumii mapafu, yani hatumii nguvu. Manake anakuja na utumishi alafu anambariki Ibrahim. So Melchizedeki kama kuhani, nabii, mfalme halazimishi, hakuji kwa mapafu. Ni nini anafanya? Anakuja na utumishi. Baada ya kuja na utumishi akambariki Ibrahim.
Anasema na Ibrahimu abarikiwe na Mungu aliye juu sana. Maana yake Ibrahimu akaribishwe na Mungu aliye juu sana. Hiyo ndio Melkisedeki anaambia Ibrahimu. Anasema na Ibrahimu akaribishwe na Mungu aliye juu sana. Manake Ibrahimu anakaribishwa katika mpango wa Mungu. Na akaribishwe na Mungu aliye juu sana. Manake Melkisedeki anamsemea Ibrahimu maneno mazuri. Anamfanya Ibrahimu awe baraka kwa mataifa mengine. Anamfanya Ibrahimu awe sababu ya mataifa mengine kumjua Mungu. So Melkisedeki hajafanya kazi kidogo, kazi kubwa hii anaifanya kwa Ibrahim. Ukiangalia hapa unamuona huyu Melkisedeki. Na hili neno Melkisedeki nataka uone, tunaangalia mfalme katika Israeli. Maana kumbuka Musa anatumia kitabu cha Mwanzo kufundisha taifa la Israeli. Na Musa anawafundisha wajibu wao.